Naam, hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi ninakusihi na kukuomba usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni taarifa hii ambayo tumekuwekea hewani. Mimi ni mwanamichezo wako mzee wa dimba la kati Martin Steven Mhina. Na nikujuze taarifa hii ni kwamba timu ya watumishi wa serikali wilayani Korogwe wamemtupia lawama mwamuzi wa mchezo wa kuvuta kamba Dr. James Alfred Kimea ambaye pia ni mbunge wa Korogwe mjini kuwa amewapendelea wapinzani wao timu ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo imeibuka na ushindi walipopambana katika bonanza maalum la jogging ya Dr. Kimea iliyohitimishwa kwenye uwanja wa shule ya msingi Mazoezi siku hii ya Agosti 24, 2024. Lawama hizo zimetolewa na nahodha msaidizi wa timu ya watumishi kwa upande wa kuvuta kamba Bwana Lewis John Sembogo.
Mimi naitwa Lewis John Sembogo, mtumishi wa RUWASA Korogwe.
Kwa upande wa timu ya watumishi, kwa sehemu kubwa hamkufanya vizuri na tulishuhudia pale mkipambana na Chama cha Mapinduzi, lakini mliburuzwa kama mizigo.
Naam.
Kipi kimewafelisha?
Kilichotufanya kwanza ni refa wa mchezo. Refa wa mchezo yuko upande wa CCM, hapa ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, Mheshimiwa Kimea. Ndio alikuwa anasimamia mchezo. Wale watu waliowapanga ni watu wa CCM na tunajua CCM hajazoea kushindwa. Kwa hiyo sisi watumishi tulikuwa 10, wakasema 10 kwa 10, wenzetu wakawa wanajichomeka mpaka 20. Kwa hiyo ndio ambacho kimetufelisha. Alafu refa hakuwa fair, alisimamia ili CCM ishinde na baadaye akawa anashangilia oyo oyo CCM oyo. Hapo utakuwa kuna yani iko wapi? Haki iko wapi hapo?
Wewe au nyingine labda ya nini kifanyike ili muhakikishe kwamba hiyo haki mnaipata?
Awamu nyingine atakayesema yule mchezo asiwe mdau au kada yoyote wa CCM. Mbunge akae pembeni, asimamishe mtu mwingine yoyote, hata mwandishi wa habari, ili tuhesabie 10 10. Lakini ikirudiwa ile mechi tunawaburuza, wakienda kwa haki, wasipotumia goli la mkono tunawapiga.
VAR vipi?
VAR iwepo ili haki itendeke.
Lakini Susan Lembo ni mchezaji mwandamizi wa timu ya kuvuta kamba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nimemuuliza, je, lawama za wapinzani wao zina mashiko?
Hayana mashiko, hayana mashiko kwa sababu walikuwa wamepangwa 10 10 na wakaendelea kuvuta kamba, kwa sababu wana CCM ni watu ambao wameshiba kiakili, kinguvu na yani na kinamna ya pekee ya ushindi. Sisi ni washindi tu moja kwa moja. CCM ni chama cha kushinda. Sasa hawa wapinzani wawe wa nani, ni kwamba hakuna shida yoyote ambayo imeweza kunani, ila lazima waseme. Ina maana ya kwamba sasa hivi tukiangalia kabisa uhalisia, Korogwe sisi ni namba moja katika chama chetu cha Mapinduzi. Hata hao wapinzani wetu wafanyakazi wameweza kukubaliana na matokeo. Sasa ndio tumeanza, na kwa sababu imezinduliwa hili bonanza hili limefunguliwa, tuna uhakika wa kwamba sasa hivi tutaweka mipango mikakati. Watumishi chama tutakuwa tunakimbia asubuhi tena kwa mipango maalum. Ndio.
Kwa majina naitwa Rajabu Hassan Mzige, diwani wa kata hii ya Manundu, lakini ni mwenyekiti wa Korogwe Jogging Fitness Club ambayo siku ya leo tumeshinda mataji mengi. Siri ya mafanikio ni mazoezi, mazoezi kwa afya. Siku ya leo tumeshindana na hawa wenzetu wa Usambara Fitness Club ambapo tuliwatoa kwenye kuvuta kamba, tukaingia na CCM. Tunajua Chama cha Mapinduzi hakishindwi, tukawavuta kidogo wakatwisti, basi wakashinda. Tumekubali.
Jambo hili lina tija gani?
Jambo hili lina tija kubwa kwa sababu siku ya leo ni maandalizi, hamasa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wakajiandikishe, tujiandae tarehe 27 mwezi Novemba ndiyo siku ya uchaguzi. Kwa hiyo ni hamasa kwa wananchi, jamii yote waweze kujiandaa kuelekea kwenye uchaguzi.
Kwanza niwapongeze washindi, Mungu awabariki. Lakini uso ushindi, tutaenda kufanya mashindano haya jimbo zima, tutaandaa utaratibu mzima, pool table na draft. Mashindano yataanza rasmi leo, ni uzinduzi, lakini rasmi yataanza wiki ijayo, na mshindi wa kwanza kwenye pool table na draft kutoka kamati yangu anasema watapata zaidi ya 300,000 mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapata 200,000 na mshindi wa tatu atapata 100,000, lakini bado tunaendelea kuboresha zawadi hizo.
Kwa ajili wadau wengi wamejitokeza.
Lakini kabla ya kulalamikiwa na timu ya watumishi walianza timu ya Korogwe Jogging kuilalamikia CCM katika mchezo wao wa nusu fainali kuwa wapinzani wao waliongeza idadi ya watu ili waibuke na ushindi. Lakini mbali na mchezo huo ulioiwezesha timu ya Chama cha Mapinduzi kuondoka na donge nono la shilingi 50,000, kulikuwa na michezo mingine ambayo Yoso Academy kutoka Mtonga Madukani wameibuka mabingwa wa mchezo wa drafti kwa kuisambaratisha timu ya Msikiti Mkubwa na kuvuna kitita cha shilingi 50,000, huku timu ya Korogwe Jogging ikiibuka bingwa wa kufukuza kuku kwa timu zao zote mbili, wanawake na wanaume, kujivunia kitoweo cha kuku. Mimi ni mwanamichezo wako mzee wa dimba la kati Martin Steven Mhina.